Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ni wakati mwingine tena tumekutana na mama yetu ambaye ni mama ambaye siku ya juzi aliweza kukiri na kutoa uwazi wake kwamba hayupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na yule kijana wa miaka 27 kama ambavyo ilikuwa ikisemekana, na alikiri wazi kwamba kilichokuwa kinaendelea kilikuwa sio kitu cha kweli, bali alikuwa akifanya support kwa yule kijana kwa sababu ni msanii ambaye anajitafuta. Sasa kilichonifanya siku ya leo niweze kumtafuta mamangu hapa ni kwa sababu kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea mtandaoni. Of course, yeye mama yetu hapa anakanusha na anasema sio tukio la kweli, lakini kijana yeye anasema ni kweli. Mama asikatae, ni kweli. Sasa pengine labda kuna kitu chochote ambacho anaweza akatuambia mama yetu, ndio maana nimeamua nimtafute. Mama, shikamoo.
Mahaba za leo.
Safi, kwema?
Kwema za kazi.
Salama. Umeona kinachoendelea huko?
Nimeona na ndio maana nataka niweke wazi.
Kijana anasema si kweli kwamba wewe na yeye hamkuwa kwenye mahusiano. Anaendelea kusema kwamba mlikuwa kwenye mahusiano, pengine umekasirika kwa matatizo ya hapa na pale, ndio maana umeamua kukanusha.
Si kweli. Yaani mimi nakanusha. Si kweli kabisa. Yaani yeye anazidi kunikosea tu. Kwa kweli. Yule mimi siwezi kutembea na mtoto mdogo kama yule. Siwezi kabisa. Yule kama mjukuu wangu. Unaona? Kwa sasa nashangaa kwenye mitandao eti oh, yule mimi alikuwa mtu wangu kweli. Kwa hiyo na ndio maana kwanza yule bibi yule ana ukimwi yule, umeona? Yaani anazidi kunikosea. Anazidi kunikosea sana. Mimi bibi yake, mimi mama yake. Kwa sababu nina mtoto wangu wa mwisho sawa sawa na lika yake yeye. Umeona? Yeye alipokuja kunifuata mimi kuniambia kwamba bibi nisaidie, mimi nilimuona yeye msanii na mimi ni msanii. Kwa nini tusisaidiane? Na ndio maana mimi nikamkubalia. Lakini katika kumkubalia kwangu sikujua kama yatakuja kutokea yote haya, na mpaka sasa hivi ananikosea. Kwa hiyo mpaka dakika hii, yani watoto wangu wamekasirika vibaya mno. Yani wamekasirika. Mwambie Sheni asiendelee na huo upuuzi wake anaouongea. Sisi ndio watoto wako, tuko tayari kumweka sehemu yoyote, afu atueleze vizuri. Kwa sababu mimi shahidi wangu wa kwanza Hosea. Hosea ndio alompa namba zangu mimi, kunipigia mimi simu yeye, tukakaa wawili mimi na yeye. Na siku ya kwanza alipokuja kuniambia, alikuwepo mwanangu mkubwa. Kamuelezea, nikamwambia huyu anataka nishuti nayo alafu irushe mitandaoni kwamba nampushi mziki wake. Mwanangu akanambia kuna malipo, nikamwambia anadai kwamba nimsaidie. Lakini ikiwa kama yeye ni msanii, acha tu nimsaidie, labda Mwenyezi Mungu anaweza akafanya wepesi, nikaja nikalipwa. Umeona? Kwa hiyo basi nami nikakubali. Sasa tena haya anayozusha yeye, maana mimi nimetukanwa vibaya mno. Yaani mimi nilikuwa nashindwa hata kutembea. Mpaka natembea na nikabu. Sasa yeye anakuja, ananikosea sana. Yaani ananikosea. Kwa hiyo asije akajiona ameingia sehemu mbaya akaja akanilaumu.
Sawa. Unahisi ni kipi kinachosababisha yeye aendelee kusema kwamba wewe bado ni mtu wake?
Yeye ameona kwamba mimi eti nimemharibia kabla yeye mziki wake hajautoa. Lakini sasa asingekuwa ananijibu kiujeuri. Umeona? Asingekuwa ananijibu kijeuri. Kaenda mkurugenzi wangu, kwa sababu mimi ni mwana kikundi. Kwa hiyo mkurugenzi wangu amemwendea vizuri tu. Unaona?
Akamwambia kwani mmeandikiana mkataba? Yeye akasema mimi siwezi kuandika mkataba wakati mimi sina hela. Mimi nilimuomba tu mama nisaidie, kama ni hela utakuja kupata hapo baadaye. Lakini sasa yeye nikimwambia kwamba twende tukashuti sijui Tabata hoteli, yeye kanikatalia. Kwa hiyo basi mimi naachana naye natafuta mtu mwingine. Kwa hiyo hata mkurugenzi wangu pia alikasirika. Mkurugenzi wangu alikasirika, kwa nini anaongea hivi? Kwa hiyo kashaona kajulikana mitandaoni, ndio maana anajibu hivyo. Sasa ishia hapa hapa. Hata kama watoto wako wameongea kwamba ndio mwisho, hamna unachokipata, na kweli hamna ninachokipata. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nikaweka uwazi, nikawaomba radhi wa Tanzania pamoja na nchi za nje wanisamee kilichokuwa kinaendelea. Mimi sio mtu wangu, na kama wakitaka wajue ukweli, tamuita Hosea hapa ambapo ndio alompa yeye namba yangu, akaongea ukweli.
Sawa, lakini vipi baada ya hizi siku mbili tatu baada ya kutoa ukweli wako umeuongea, ni kitu gani unajisikieje kwa sasa?
Sasa hivi mimi najisikia amani kwa sababu Watanzania wengi mimi wananielewa, na wengi kweli nikiwaambia angalia filamu fulani mimi nipo. Kwa hiyo wakiniona, kumbe kweli maskini bibi we, kumbe ni msanii. Da, pole sana bibi. Yaani watu wanasema kumbe kweli bibi we ni msanii. Ndio maana hii nafasi uliikava sawa sawa. Da, afu we msanii kweli kweli yani. Yaani hii mlioicheza nyinyi ingekuwa kama ni filamu, nyie mngepata tunzo. Watu wanaongea hivyo. Lakini yule mvulana ni mjinga. Hajui kula na kipofu. Mimi alikuwa ananiburuza. Lakini kwenye kuniburuza, yani ilibakia kidogo tu anitumbukize kwenye shimo. Nimeshtuka.
Sawa. Vipi familia yako inasemeje sasa baada ya wewe kuweka wazi kila kitu?
Familia yangu ndio wameniambia hivyo, mama usikubali tena. Yaani usikubali kabisa yani. Yaani hata akija kukudanganya hapo usikubali. Mkatalie kata kata. Kwa sababu angalia haya maneno mengine anaongea kipuuzi haya. Sisi tunaweza tukamtafuta na tukimkamata atajuta kuzaliwa. Na kama kuna kakaangu mwanajeshi huyu, kaangalia mwanzo mpaka mwisho. Sasa anakuja ananiambia, dadangu mimi ana ukimwi. Ukimwi huo kutoka wapi? Mbona sisi hatujui? Kwa hiyo amekasirika hata yeye pia.
Kwani amesema na ukimwi?
Ameniambia mimi, oh yule mama mtu wangu kweli mimi. Mimi nimemwacha mimi ana ukimwi yule bwana. Sasa maneno gani? Ananikosea. Ananikosea sana. Shaini ananikosea.
Pole.
Asante.
Sawa. Umeniambia simu unapokea, unapigiwa simu nyingi sana. Wanaokupigia simu wanakuambia nini?
Yaani wanaonipigia simu mpaka nchi za nje wananipigia. Wananiambia bibi hongera, hongera sana we msanii. Yaani we msanii, yani we babu kubwa. Yani Tanzania nzima tujae kumpata bibi msanii kama wewe. We ni msanii. Mpaka wengine wananiambia watatoka huko waje wacheze filamu na mimi hapa.
Kwa hiyo wanataka kufanya kazi na wewe.
Wanataka wafanye kazi na mimi.
Hivi kuna watu ambao bado hawajaamini kwamba wewe amkuwa na chochote ambacho kinaendelea?
Wapo wengine hawajiamini kwa sababu haya maneno anayoongea yeye. Yeye angeweka uwazi pia. Yaani ingekuwa vizuri sana. Yeye ingekuwa vizuri sana. Kwanza yeye anafikiria kwamba mziki wake hautatoka. Mziki utatoka kwa sababu yeye kashajulikana. Umeelewa? Yeye kashajulikana. Sasa sielewi haya matusi anayotukana kunitukana mimi yanatokea wapi? Hivyo huu mchezo aliocheza yeye na mimi. Angecheza na msichana angetrend namna hii? Lakini ile neno bibi wa miaka 60, na ndio maana mitandao yote, yani mitandao yote ile neno la bibi wa miaka 60, kila mtu alikuwa anamaliza hela yake.
Tuangalie leo imekuwa nini. Kila mtu alikuwa yani mpaka wengine wananiambia, yani bibi wewe umenimalizia hela wewe. Yani wewe bibi, yani hela zangu zilikuwa zinaisha kwa sababu yako. Kila siku mimi naweka bando. Angekuwa msichana angekuwa naweka bando. Sasa yeye ameniona mimi sina akili. Mimi nina akili zangu timamu. Tena nina akili zangu timamu kabisa. Ila namuomba asiendelee na haya matusi yake anayotukana. Asiendelee kabisa. Nikigeuza mimi matusi kumgeuzia yeye, patakuwa patoshi. Patakuwa hapatoshi.
Nimeona pia yule baba wa Shane na yeye amezungumza na yeye amesema kwamba tukio lilikuwa sio la ukweli.
Yule baba na yeye wakupangwa vile vile kama nilivyopangwa mimi, kama alivyopangwa na yule mwanamke wake, sijui kusema kwamba yule ni mwanamke wake sijui kazaa naye, si kweli. Shine hana mwanamke na yule sio babake mzazi. Yule baba ni msanii vile vile. Mimi namjua kwamba yule baba ni msanii.
Kwa hiyo wahusika wote wamepangwa.
Wamepangwa. Hamna hata mhusika sio pangwa pale.
Mbona mlituchezea akili bibi?
Jamani, si sanaa. Sanaa kwani ndio nini? Kuigiza maana yake nini? Ndio hivyo.
Ile kauli yako ambayo ulisema kwamba jamani wa Tanzania, mimi sina pesa, sina maframe mimi, sina gari wala sina hela ya kununulia kibanda. Watu wanacheka, wanafurahi sana. Unahisi kwa nini watu wanacheka?
Yaani watu wanacheka, wanaona da, huyu bibi msanii kweli. Kwa sababu wameliona jumba la gorofa ambapo ndio nilikuwa nasema kwamba naishi mimi na Shine. Unaona? Alafu nilijinadi sana kusema kwamba mimi na mafremu na majumba na nimeenda kumnunulia mwanamume gari. Si kweli. Ile yote ni sanaa. Ile yote sanaa. Sina hata mia ya kumnunulia mwanamume gari. Ile hela kununua dagaa naitafuta. Tena hata mtu sasa hivi akinipa 10,000 namuona da, kazaliwa kwenye mifupa ya watu huyu mtoto. Sina hata mia hapa nilipo.
Mwanzo uliniambia ulikuwa unapanda daladala, ulikuwa ukipanda daladala unajifunika nikabu, unaona aibu sasa kwa sababu watu wanahisi una pesa, kumbe pesa hamna. Vipi kwa sasa baada ya kuongea ukweli? Pole.
Yaani baada ya kuongea ukweli najisikia amani kidogo. Kwa sababu watu wakiniangalia sana, oh, maskini huyu bibi. Kumbe alikuwa anaigiza tu da. Sasa nilikuwa najua kwamba ana hela kweli. Sasa hivi mimi sivai nikabu, nivae nikabu kwa sababu ya nini?
Ficha uso.
Kwani Shine mimi alikuwa mwanamume wangu kweli? Nilikuwa naigiza naye. Kwa hiyo kweli nishausema. Kwa hiyo sioni hata aibu. Natembea bila nikabu.
Sawa, una neno gani moja tu kwa Shane?
Kwa Shine namwambia, Shine mimi kama bibi yake, mimi kama mama yake. Namuomba hayo matusitusi yake hayo ayafute. Anione kwamba mimi kama mamake mzazi. Akiendelea atakuja kujishtukia yuko sehemu mbaya. Kwa sababu mimi sio chizi, mimi sio mwendawazimu. Wala watoto wangu sio machizi. Watoto wangu walikuwa wanaangalia huu mchezo mwanzo mpaka mwisho. Huku mwisho sasa yeye anakuweka kubaya. Wewe mimi nimeongea ukweli, sijamtukana yeye. Na kama mziki wake yeye utatoka na kashajulikana. Kwa hiyo namuomba Shine asiendelee na haya matusi anayotukana. Mimi siwezi kutembea na mtoto mdogo kama yule. Naomba asiendelee.